Tena msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, kwa sala zenu mwombeni Mungu mahitaji yenu. Katika Bwana furahini siku zote, tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Furahini katika Bwana, furahini siku zote, tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope, Mungu wetu atakuja na kutuokoa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Dominika ya tatu ya Majilio, Dominika ya furaha, ndiyo wimbo tulioimba, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Na tupo karibu kabisa na kuanza sehemu ya pili ya Majilio. Kwa hivi leo tunaalikwa tufurahi. Yesu alitumiwa wajumbe kutoka kwa Yohane Mbatizaji wamuulize, je, wewe ndiyo yule ajaye ama tusubirie mwingine? Naye Yesu ameuliza swali, mlienda jangwani kufanya nini? Mlienda nyikani kutafuta nini? Na swali jingine linaulizwa, umekuja kanisani kufanya nini? Umefika hapa patakatifu kutafuta nini? Una uhakika unachokitaka utakipata hapa leo? Kwa namna wewe ulivyojiandaa ili kufika hapa Jumapili. Basi wakati Yohane Mbatizaji anabatiza aliwaambia Mafarisayo na Masadukayo, imekuwaje hata nyinyi mmefika kubatizwa? Kama mmedhamiria kupata mnachotaka, basi tengenezeni, zaeni matunda Yanayostahili. Tumekuja kufanya nini? Nafikiri pale nje hapajaandikwa, lakini kama kila mmoja amenuia kuja kupata neema ya Mungu na baraka yake, basi tuondoe chochote kitakachotuzuia kusali tangu mwanzo wa misa hii. Huwa tunaambizana kwamba iambie simu yako sasa nafanya nini? Mungu ni mwema. Iambie simu yako sasa nafanya nini? Nasali. Kuna mtu huwa anaacha simu on ili mradi ipige kelele wakati tunasali, ili mradi. Ungekaa na simu nje ipige kule, kwa sababu kwa mlio mmoja wa simu watu wangapi wanakosa kusali? Yesu alisema, anayewakwaza hawa walio wadogo, ingekuwa heri jiwe lifanye nini? Jiwe lifanye nini? Lakini wakati mwingine tunajisahau. Basi nikualike ndugu yangu, umekuja na nia njema sana ya kusali. Umekuja kutafuta nini? Swali la Yesu. Ama ulienda kufanya nini huku kanisani? Nimekuja na nia yangu ili Mungu aweze kuijibu. Je, nimejiandaa kisawasawa? Kwa sababu Mungu kweli hujibu, ili nia ile ijibiwe wakati wa misa hii, ili niweze kuponywa wakati wa misa hii. Kila misa imejaa uponyaji. Je, mimi mwenyewe nimesamehe? Dominika ya furaha, hutakiwi kuingia utoke ulivyoingia. Je, nimesamehe kabla ya kuingia geti lile pale la kanisa, lango kuu, ama sijasamehe? Kabla ya kusema na kuungamia Mungu Mwenyezi, tusamehe. Kabla ya kupiga hatua, tusamehe. Na kama kuna mtu sisi ndio tumemkosea, tudhamirie kwenda kuomba msamaha. Ni Dominika ya furaha kweli, lakini ile furaha tunaisherekeaje? Itategemea tangu nimetoka nyumbani nimedhamiria kwenda kufanya nini mahali hapa patakatifu. Tupo wengi, watoto, vijana, wazee, kina mama, kina baba, wavulana, wasichana, kila mmoja kwa nafasi yake. Kuna nini nimebeba kisichoambatana na ibada ya misa takatifu na huruma ya Mungu? Tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, unatuona sisi taifa lako tukiingojea kiaminifu sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu. Tunakuomba utujalie tuweze kuzifikia furaha za wokovu huo mkubwa sana na kuziadhimisha daima kwa ibada kuu na shangwe, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba. Na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko, furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Neno la Bwana.
Uje Bwana utuokoe, uje Bwana utuokoe, uje Bwana utuokoe, uje Bwana utuokoe. Huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Uje Bwana utuokoe, uje Bwana utuokoe. Bwana Fumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki. Bwana huwahifadhi wageni. Uje Bwana kutuokoa. Uje Bwana kutuokoa. Huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele. Mungu wako, E Sayuni, kizazi hata kizazi. Uje Bwana kutuokoa. Uje Bwana kutuokoa. Uje Bwana kutuokoa. Uje Bwana kutuokoa.
Somo katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote. Ndugu, vumilieni hata kuja kwake mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri. Siku ile Yohane aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohane mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari ya Yohane, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikwa haya, tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Neno la Bwana.
Dominika ya furaha, Dominika ya tatu ya Majilio, ambapo tunaalikwa kumtambua kwa karibu zaidi yule tunayemngojea, Bwana wetu Yesu Kristo. Yohane akiwa gerezani anatuma watu, mwende mkamuulize, je, huyo ndiye tuliyekuwa tunamsubiri au tungojee mwingine? Hata Yohane ametiwa gerezani, ana wasiwasi wake, isije ikawa kazi aliyokuwa anafanya ataondoka ama anabaki gerezani, hajamuona yule ambaye Amekuwa akiandaa njia kwa ajili yake, lakini amesikia kwamba kuna kazi inaendelea huko, basi anatuma watu wakaulize, wewe ndiwe tunayemngojea au tumtazamie mwingine? Wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Kabisa. Mnayoyasikia na kuyaona, vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Kwa nini maneno haya anayasema Yesu? Kwa sababu manabii walikwisha kusema ishara za uwepo wa Masihi wa Bwana. Atakapofika kutakuwa na hali ipi? Tutakuwa tunaimba kwenye utenzi, kwenye novena yetu, Bwana karibu atafika, njoni tumwabudu. Na mashairi yake huwa yanasema zaidi ya nabii. Sasa sisi na sisi tunaulizwa leo, umekuja kufanya nini? Umeacha shughuli zako nyumbani? Ndiyo, Jumapili lazima tupumzike. Wengine wakisha sali wanaanza kazi tena. Ni kukosea kujua amri za Mungu. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Yule ambaye anaendelea na kazi sawa na jana hajaweza kufanya anachotaka Bwana, anavunja amri za Mungu. Ikiwa jana ni Jumamosi, juzi Ijumaa, ningekimbia asubuhi kwenye misa nikaendelea na kazi siku nzima, na Jumapili nakimbia kwenye misa naendelea na kazi siku nzima. Mimi sitofautishi Jumatatu na Jumatatu nyingine. Jumatatu hadi Jumapili siku zangu zinafanana. Ndiyo, ningetamani kuongeza kidogo nijazilizie kibaba, lakini ndugu yangu, shika kitakatifu, yani tuishike kiutakatifu hiyo siku ya Mungu. Pumzika, shiriki misa, halafu kafanya nini? Kalale, pumzika. Ndio maana ya kushika kitakatifu siku ya Mungu. Kwa nini watu wengi wanasikitika Mungu hajibu sala zao? Sio kwamba hajibu, akijibu wewe upo bize na mambo mengine. Kwa hiyo hata tunaposali hatusali ili tukapumzike, tukaendelee kutafakari wema wa Mungu. Umekuja kufanya nini? Nimekuja kukaa hapa dakika chache, misa hii iishe, nikaendelee na kazi zangu. Umekuja kufanya nini? Nimekuja kwa muda mfupi nikaendelea na biashara zangu. Umekuja kufanya nini? Nabii Isaya anasema Waisraeli wafurahi, kwani Bwana yupo karibu kufika. Kila anayeshiriki misa takatifu, Bwana huja, Bwana anakuja. Ekaristi takatifu ni huko juu, mnipe majibu. Ekaristi takatifu ni nini? Mungu ni mwema. Walioketi huko juu, Ekaristi takatifu ni? Kwa sauti. Majibu mbona yanatoka kidogo kidogo sana? Tujibu pamoja. Ekaristi takatifu ni? Sasa kama ndiye Mungu mtu, kwenye kanuni ya imani tunasema Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga, Mungu kweli kwa aliyefanyika mwili katika tumbo la Bikira, neno la Mungu akatoa mwili akakaa kwetu. Hivi basi anakuja kila wakati wa misa.
Yeye huja na nguvu yake ya kutenda kazi haijapungua. Changamoto iko kwa nani? Changamoto ipo kwetu. Basi nawaalika katika misa hii. Kwanza tulialikwa kusamehe. Asiyesamehe kamwe hawezi kuwa na furaha, furaha itokayo kwa Mungu. Na mwenye sifa ya kusamehe wa kwanza ni Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye aliyesamehe wa kwanza. Akiwa msalabani aliendelea kusamehe hata mwizi. Leo hii tupo kanisani tuweze kusamehewa. Kwa kipimo kile tunachotumia kusamehe ndicho kipimo hicho hicho anachotumia Bwana kutusamehe sisi. Utusamehe makosa yetu kama, tuseme vizuri maneno yale, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi walio tukosea. Ikiwa hiyo sala maneno tunayosema tunayanuia kwa kweli, kama nimesamehe kidogo, ndivyo ninavyomwomba Bwana na mimi anisamehe. Kama nimesamehe kabisa, ndivyo ninavyomwomba Bwana anisamehe. Lakini yule Bwana amezidi, Bwana mimi simsamehe. Ndivyo unavyomwomba Bwana asikusamehe. Sala tunaisema wote, lakini tunamaanisha tunachotamka? Leo hii katika misa hii ninawaalika tutumie muda mfupi. Kuanzia sasa hivi tutatulia kwa muda, kila mmoja akumbuke nani hajamsamehe. Hilo la kwanza. La pili ambalo pia ni gumu, ni kwa nani sijaomba msamaha. La mwisho, kuna wale watu ambao wanawakosea wenzao na wala hawajutii wamekosea. Ni sisi bado wenyewe tu tumeketi hapa. Nimekosea ndugu yangu, halafu ninaona mimi ndiyo mwenye haki, halafu ninakuja kupokea Ekaristi Takatifu, ninakuja kuomba msamaha, ninakuja kuomba hiki kwa Mungu. Tunaalikwa leo, umekuja kufanya nini? Kwa muda mfupi tumuombe Mungu msamaha, tukumbuke na kuwaomba msamaha wale tuliowakosea, tukawaombe msamaha, lakini pia tusamehe wale ambao hatujawasamehe, wametuomba msamaha. Lakini pia tukumbuke sisi hatuna haki mbele ya Mungu, kwa sababu mwingine tunadhani ana makosa na sisi tupo sahihi, japo sisi sote tunakosea. Utusamehe makosa yetu. Sala hii tutaisali katika misa hii kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Tungetamani baada ya misa hii tukitoka, tutoke tunapumua vizuri zaidi, kwamba Mungu ametujalia amani, ameniponya mimi, ninamwombea ndugu yangu naye akapone, ninamwombea ndugu yangu. Kuna kazi nyingi Mungu anafanya katika misa. Mipaka ya kazi yake hatuiweki sisi. Wanakwaya, wakati wa sala za waamini, ninaomba tuitikie, twakuomba utusikie kwa kusema, ili baada ya hapo tutulie tena, kila mmoja apate nafasi ya kutosha kusema sala yake ya binafsi, na tusikilize vizuri sala tunazotolea kwa Mungu, tuzisikilize na sisi wenyewe. Nawaalika sasa kutulia na kuomba Mungu msamaha na kusamehe wale ambao hatujawasamehe. Tujiweke mikononi mwa Mungu.
Zangu, tusimame tukiri imani yetu. Tutakiri imani, kanuni ya imani ya mitume. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea viongozi wetu wa kanisa, Baba Mtakatifu Francis, maaskofu, mapadri na wote wanaofanya kazi ya kueneza neno lako. Uwape afya njema ya mwili na roho ili waweze kuliongoza kanisa lako takatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu, tunawaombea viongozi wote wa nchi yetu, rais wetu, mawaziri, wabunge na wote wenye madaraka mbalimbali serikalini. Uwajalie hekima na busara ili waiongoze nchi yetu kwa haki na amani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Baba Mwenyezi, utuimarishe tusiyumbishwe na madhehebu yanayojitokeza siku hizi kama uyoga, bali tumfuate Yesu na Injili yake kwa msimamo thabiti, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utusaidie kuwaonyesha wenzetu njia ya wokovu kwa kuwasaidia katika tabu za mwili na roho, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunawaombea wenye shida mbalimbali, wagonjwa, yatima, wakimbizi, wajane, wagane, wafungwa na wote wanaoteseka. Uwape faraja ili watambue kuwa wapo pamoja na wewe Mungu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu, tunakuomba uwaingize marehemu wetu katika mwanga wa milele, e Bwana.
Twakuomba utusikie. Ndugu zangu, tumuombe Mungu atujalie kujitambua ya kwamba sisi ni wakosefu, tunawakosea wenzetu, tuwakumbuke tuliowakosea, tudhamirie tutaomba msamaha. Tumuombe Mungu atujalie kuwasamehe waliotukosea. Tumuombe Mungu atujalie kumuheshimu yeye kama Mungu wetu, muumba wetu, mkombozi wetu, na ndiye anayetusamehe dhambi, anayetutakasa. Tumuombe Mungu.
Tumuombe Mungu neema ya kuungana naye hasa katika misa hii takatifu, ambapo Mungu mwenyewe anashuka altareni na baadhi yetu wanampokea katika Ekaristi takatifu. Tumuombe Mungu huyo atuhurumie, atujaze furaha na amani, na tumtolee Mungu shida zetu za binafsi pia. Tumuombe Mama Maria, muombezi wetu, mama yetu, asafiri pamoja nasi katika safari ya kumkaribisha mwanaye. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tumuombe Mungu, tumuombe Mama Maria zawadi ya mvua tunayohitaji sana, ili mazao yetu yaweze kustawi. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu kwako ee Mungu ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Ni sadaka tena isiyo na doa, ni sadaka yake mfalme wetu. Upokee Baba vipaji tunavyotoa, ni sadaka yake Bwana mpenzi.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba sadaka ya ibada yetu itolewe kwako daima, nayo itimize agizo la kuadhimisha fumbo takatifu na kutenda kwa mafanikio wokovu wako ndani yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza, alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale.
Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana, hosana, hosana mbinguni. Hosana, hosana, hosana mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana mbinguni. Hosana, hosana, hosana mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Kifo na kutukuza ufufuko mpaka utakapo. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote wanaoteseka toharani, waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu wote. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Amani kwako, amani kwako, amani kwako.
Kwa Yesu kuyateka maji ya uzima kweli yanatiririka.
Yohane aliye nyikani, tengeneza njia ya Bwana apite, Bwana apite, Mungu apite, tengeneza njia ya Bwana apite, Bwana apite, Mungu apite, tengeneza njia ya Bwana apite. Sawazisha milima na mabonde, tengeneza njia ya Bwana apite. Sawazisha milima na mabonde, tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, Mungu apite, tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, Mungu apite, tengeneza njia ya Bwana apite. Mwenzangu, wakati ndio huu, tengeneza njia ya Bwana apite. Mwenzangu, wakati ndio huu, tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, Mungu apite, tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, Mungu apite, tengeneza njia ya Bwana apite. Yohane aliye nyikani, tengeneza njia ya Bwana apite. Yohane aliye nyikani, tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, Mungu apite, tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, Mungu apite, tengeneza njia ya Bwana apite.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wetu atakuja na kutuokoa. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utujalie huruma yako, ili misaada hii ya kimungu ituondolee dhambi zetu na kutuweka tayari kwa sikukuu zijazo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, kwa niaba ya halmashauri ya walei ni wataarifu kuwa tuna timu ya mpira wa miguu iitwayo Mafinga Parish Football Club inayoshiriki mashindano ngazi ya mkoa. Hivyo imetuomba tuwachangie chochote ili iweze kulipia gharama za ushiriki wa mashindano ya ligi hiyo. Basi niombe na kuwaalika waumini wote tushirikiane kwa pamoja kuweza kuwachangia hawa wenzetu. Niombe wanakwaya watuongoze kwa wimbo.
Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Anakuja nasi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Anakuja, anakuja nasi kutuokoa. Tutayarishe mapito yake, Bwana anakuja, anakuja nasi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja nasi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja nasi kutuokoa. Tuyanyooshe mapito yake, Bwana anakuja, anakuja nasi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Anakuja nasi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Anakuja nasi kutuokoa. Tuyanyooshe mapito yake, Bwana anakuja, anakuja nasi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu. Anakuja, anakuja nasi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu.
Niwashukuru sana wote kwa majitoleo yenu kwa kuchangia mchango huo. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni tusikilize matangazo. Leo tarehe 11 mwezi wa 12 2022 ni Dominika ya tatu ya Majilio mwaka A wa kanisa. Tangazo la kwanza, zamu ya kusimamia. Zamu ya kusimamia taratibu zote wakati wa misa, kuandaa maombi na kuyasoma, kuhesabu sadaka Dominika ijayo Na kupanga viti siku ya Jumamosi jioni ni mtaa wa Mji Mwema C chini ya mwenyekiti wao ndugu James Matalika. Tangazo la pili, matangazo ya ndoa. Wafuatao ni tangazo la tatu. Ndugu Yohana Helamara wa parokia ya Muhinda Kigoma na Eva Conrad Mbonde wa Mafinga wanatarajia kufunga ndoa tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 huko Mahinda Kigoma. Ndugu Emmanuel Shayo wa Mafinga na Teresia Malamusha wa parokia Mdabulo wanatarajia kufunga ndoa tarehe 31 mwezi wa 12 2022 saa 4 asubuhi hapa Mafinga. Ndugu Respik Muhunduma na Maria Mnimbo wote wa Mafinga wanatarajia kufunga ndoa tarehe 31 mwezi wa 12 2022 saa 4 asubuhi hapa Mafinga. Ndugu Marco Mgonduguru na Gloria Lusoko wote wa Mafinga wanatarajia kufunga ndoa tarehe 30 mwezi wa 12 2022 huko Lulanda. Wafuatao ni tangazo la pili. Ndugu Innocent Laurent Mdegela wa parokia ya Serengeti Mara na Maria Adriani Msumba wa Mafinga wanatarajia kufunga ndoa tarehe 26 mwezi wa kwanza 2023 huko Kilunda, jimbo kuu huko Kitunda, jimbo kuu la Dar es Salaam. Wafuatao ni tangazo la kwanza. Ndugu Nelson Beni John Mboya na Catherine Richard Shamkango wote wa Dar es Salaam wanatarajia kufunga ndoa mara baada ya kukamilika kwa matangazo huko parokia ya Mtakatifu Francisco Kwangwelelo, jimbo kuu Arusha. Yeyote ajuaye kizuizi chochote cha ndoa hizi apeleke taarifa mapema kwa baba paroko. Tangazo la tatu, vikao, semina na taarifa mbalimbali. A, mkutano wa halmashauri walei parokia ya Mafinga. Mkutano huu utafanyika Jumamosi ijayo tarehe 17 mwezi wa 12 2022 hapa parokiani katika ukumbi mkubwa wa parokia. Wajumbe wa mkutano huo ni kama ifuatavyo: Baba paroko, padre mhasibu wa parokia, viongozi wa kamati tendaji ya parokia, viongozi wa kamati tendaji ya kila kigango, viongozi watatu, yani mwenyekiti, katibu na mtunza hazina wa kamati tendaji ya kila mtaa kigango cha Mafinga, wenye viti wa vyama vya kitume ngazi ya parokia, mwenyekiti wa makatekista parokia, mwakilishi wa masista parokia, sekretari na afisa mtendaji wa parokia. Muda wa kuanza mkutano ni saa 3 kamili asubuhi. B. Kikao cha kamati ya liturujia na ibada kigango cha Mafinga. Kikao hiki kitafanyika siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa 12 2022 katika ukumbi mdogo wa parokia. Wajumbe wa kikao ni kama ifuatavyo: Kamati ya liturujia na ibada, kiongozi wa uvikai kigango, kiongozi wa kipapa kigango, mwenyekiti wa ukwakata kigango na sista anayeshughulikia uratibu kanisani. Muda wa kuanza kikao ni saa 9 mchana. Che, tangazo la tatu la ushemasi. Tangazo linatoka katika ofisi ya Baba Askofu Jimbo la Iringa kwa waumini wote Jimbo la Iringa. Ndugu wapendwa, yahusu daraja la ushemasi. Ninawasalimu nyote katika Kristo Bwana. Ninafurahi kuwatangazieni kuwa vijana wetu watatu wanaopata malezi na taaluma huko Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho wameomba kupewa daraja takatifu la ushemasi, na vijana hao ni kama ifuatavyo. 1. Benobil Isaac Kisaka kutoka parokia ya Mbalali. Wa pili ni Emmanuel Carlos Lihweuli kutoka parokia ya Mapogoro Kitanewa, Na watatu ni Emmanuel Peter Myovela kutoka parokia ya Kihesa. Tumepanga kutoa daraja hilo siku ya Alhamisi tarehe 29 mwezi wa 12 2022 hapa Kihesa, kanisa kuu la jimbo, saa 3:30 asubuhi. Tunawatangazieni jambo hilo kwa mujibu wa sheria kanoni nambari 1051 kifungu namba 2. Tunawatangazieni nyote kupeleka mrejesho wa tangazo hilo mara kwa paroko. Aidha, ninawaagiza maparoko kuleta kwangu matokeo ya tangazo hilo mapema iwezekanavyo. Tunaagizana kuwaombea kwa Bwana Mungu hawa vijana wetu watatu ili waiandae mioyo yao kupokea madaraka hayo inavyostahili. Ni katika Kristo kuhani mkuu na wa milele. Tarcisius JM Ngalalekumtwa, ofisi ya Baba Askofu. D. Taarifa ya makusanyo ya sikukuu ya mavuno mwaka 2022. Taarifa ya makusanyo ya mavuno kigango cha Mafinga mwaka 2022. Mtaa wa Wambi A ulikusanya fedha shilingi 250,000, mahindi debe 20. Mtaa wa Wambi B fedha shilingi 80,000, mahindi debe 5. Mtaa wa Mji Mwema A fedha shilingi 257,000, mahindi debe 20. Mtaa wa Mji Mwema B fedha shilingi 366,000 na mahindi debe 35. Mtaa wa Mji Mwema C fedha shilingi 320,000, mahindi debe 24.5. Mtaa wa Mkombwe fedha shilingi 826,000, mahindi debe 19.5. Mtaa wa Mbagala fedha shilingi 96,000, mahindi ni debe 8.5. Mtaa wa Luganga fedha shilingi 113,000, mahindi debe 27. Mtaa wa Upendo fedha shilingi 407,000, mahindi debe 84. Mtaa wa Lumwago mahindi fedha taslimu shilingi 352,000 na mahindi debe 30. Mtaa wa Pipeline fedha shilingi 2,413,000 na mahindi debe 43.5. Mtaa wa Boma fedha shilingi 1,076,000, mahindi debe 58. Mtaa wa Kinyanambo B fedha taslimu shilingi 547,000 na mahindi debe 62. Jumla fedha shilingi 7,103,000 na mahindi gunia 62 na debe 4. Tunawashukuru sana wote walioshiriki kutoa makusanyo hayo ya shukrani ya mazao. Taarifa hii itawekwa kwenye ubao wa matangazo kwa ajili ya kupitia na kusoma kila mmoja kwa yale ambayo hajasomwa hapa na kwa ajili ya vitu mbalimbali. F. Mafungo ya vijana. Samani E. Somo taarifa ya mapato na matumizi, sadaka ya maendeleo ya kanisa. Parokia ya Bikira Maria Mpalizo wa Mbinguni Mafinga. Taarifa ya mapato na matumizi, mchango wa maendeleo ya kanisa kigango cha Mafinga kuanzia Januari 2020 hadi tarehe 3 Disemba 2022. A. Mapato. Namba 1, salio anzia Januari mwaka 2020 ilikuwa shilingi milioni 38 na 15,265. Namba 2, makusanyo ya sadaka ya maendeleo Januari 2020 hadi tarehe 2 mwezi wa 12 2022 ni shilingi milioni 66,051,560.
Jumla ya makusanyo kwa kipindi hicho ni shilingi 104,066,825. B. Matumizi. 1. Ujenzi wa ofisi ya halmashauri walei kigango cha Mafinga zilitumika shilingi milioni 79,451,180. 2. Wahudumu wa usafi wa kanisa shilingi milioni 15,316,900. 3. Vikao vya halmashauri ya kigango shilingi milioni 3,065,000 kamili. Namba 4, watoto wa kipaimara siku za majaribio au semina zilitumika shilingi milioni 1,521,500. Namba 5, kuaga mapadre zilitumika shilingi 200,000. Namba 6, misale ya waamini kwa ajili ya sista zilitumika shilingi 30,000. Namba 7, maboksi ya sadaka kanisani zilitumika shilingi 50,000. Namba 8, uchapaji wa barua na fotokopi za vikao kigangoni zilitumika shilingi 50,000. Namba 9, kuwapongeza mashemasi zilitumika shilingi 200,000. Namba 10, umoja wa makanisa wanawake zilitumika shilingi 200,000. Namba 11, zawadi ya kigango kwa Father Kidinsi zilitumika shilingi 200,000. Jumla ya matumizi ni shilingi milioni 100,284,580. Salio manake ukitoa mapato, ukichukua mapato kutoa matumizi, tunapata salio endelevu ni shilingi milioni 3,782,245. Vingine vilivyotolewa na waumini wa kigango cha Mafinga kuanzia Januari 2020 hadi tarehe 3 Disemba 2022 ni mablangeti 72, magodoro 80. Tunawashukuru sana wote kwa majitoleo hayo. F. Mafungo ya vijana. Padri mlezi wa vijana anaomba vijana wote washiriki mafungo ya vijana Uhai Tele yatakayofanyika Chuo cha Makatekista Makalala kuanzia tarehe 20 hadi 23 mwezi wa 12 2022. Gharama za ushiriki ni shilingi 20,000. Tunaomba kila kijana aweze kushiriki mafungo hayo. G. Tangazo la Radio Maria. Tunawaomba wale ambao hawajarejesha bahasha za utume wa Radio Maria wazirejeshe Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 12 2022, na wale ambao wanazo mkononi siku ya leo waonane na viongozi wa utume huo baada ya misa. Bahasha ambazo bado zipo mikononi mwa waumini ni zaidi ya 500. Tunawaombeni sana waumini wenzetu mjitahidi kuzirudisha. Radio Maria ipo hewani na sasa inasikika vizuri Mafinga. Karibuni waumini wote, tuendelee kusikiliza Radio Maria. H. Tangazo toka kwa mkurugenzi halmashauri ya mji wa Mafinga. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Mafinga anawatangazia waumini wote kuwa kutakuwa na zoezi la utoaji wa matone ya vitamini A, dawa za kuzuia minyoo ya tumbo na upimaji wa hali ya lishe kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miezi 59. Zoezi hili litafanyika kuanzia tarehe 7 mwezi wa 12 2022 hadi tarehe 7 mwezi wa kwanza 2023 katika vituo vya kutolea huduma za afya vilivyopo katika mji wa Mafinga. Hivyo wazazi na walezi wote wenye watoto wa umri huo mnaombwa kuwapeleka watoto wenu katika vituo vya kutolea huduma Za afya ili wapate huduma hii muhimu. Usikiapo tangazo hili basi tafadhali mjulishe na mwingine. Imetolewa na Happiness A. Laiza, mkurugenzi wa mji, halmashauri ya mji Mafinga. Tangazo la nne, sadaka, zaka na matoleo mbalimbali. Sadaka iliyopatikana Dominika iliyopita ni kama ifuatavyo. Sadaka katika misa zote ilikuwa shilingi 1,702,800. Maendeleo ya kanisa shilingi 490,400. Sadaka ya wiki shilingi 242,900. Thamani ya matoleo shilingi 138,500. Zaka iliyopatikana wiki hii ni shilingi 2,423,750. Mungu awabariki wale wote waliotoa sadaka, zaka na matoleo mbalimbali. Tangazo la tano, wasoma masomo Dominika ijayo. Misa ya kwanza somo la kwanza litasomwa na Salome Mpiruka. Misa ya kwanza somo la pili litasomwa na Joyce Rwekamwa. Misa ya pili somo la kwanza litasomwa na Rehema Msasa na somo la pili litasomwa na Dominicus Kawago. Misa ya tatu somo la kwanza litasomwa na Joseti Luhwago na somo la pili litasomwa na Emiliana Ngendelo. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Kanisa la Kisinodi. Basi katika misa yetu hii tumekuwa na shemasi ambaye amekuja kufanya utume seminari ya Konsolata. Namkaribisha atusalimie walau kwa dakika moja tu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kwa majina mimi naitwa Wilson Mtali, ni mwenyeji wa parokia ya Wasa, ni misionari wa Konsolata. Nimekuwa nikisoma kule Brazil na kule nimepewa daraja la ushemasi na sasa nimerudi kwa ajili ya kufanya utume kama padre alivyosema katika seminari yetu ya Konsolata kule Makalala kule chini. Nashukuru sana kwa kushiriki nanyi misa hii kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa kuingia katika kanisa hili. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Karibu sana shemasi hapa parokiani kwetu Mafinga. Wana Mafinga, naendelea kuwashukuru kwa majitoleo yenu. Najua tunajitoa sana, tumekuwa tukijitolea kwa ajili ya Mama Maria, Radio Maria. Sasa nao tuwapongeze na tuwashukuru, walau na sisi tutasikia Radio Maria kwa wepesi. Tangu wiki iliyopita waliniambia wanaenda kufunga mitambo ili na sisi hapa tuweze kusikia. Tuwapigie makofi. Ninawashukuru pia kwa majitoleo mengine ambayo watu huwa wanafanya kimya kimya, iwe kwenye ujenzi wa makao ya askofu, iwe kwenye ujenzi wa parokia mpya, iwe kwenye huduma ya yatima, iwe kwa michango mbalimbali kwa ajili ya wahitaji wanaogonga milango, wanagonga wengi sana ofisi ya paroko. Ninawashukuruni sana nyote na kila mmoja mmoja mmoja. Mungu awazidishie. Ombi langu tunapoelekea mwaka mpya wa kanisa, mwaka huu wamefunga ndoa jozi 146. Tunawashukuru waliohamasika na walioshiriki kuhamasisha. Swali, mwaka huu wa kanisa tunaoingia sasa 2023 zitafungwa ndoa jozi ngapi? Tutoe jibu la makadirio.
Ni mwema. Tutoe jibu la makadirio. 200, 300, 400, 500. Basi ninyi mnajua. Swali, na wewe ungependa kuwa mshiriki kati ya watakao shauri jozi moja ifunge ndoa? Mungu ni mwema. Utakuwa mmoja ambaye atakuwa mshauri tena msimamizi wa ndoa moja, jozi moja kati ya zile zitakazofunga mwakani? Je, utakuwa mmoja wa watakaosaidia watoto ambao hawajaweza kufika kusali, sasa watafanya mafundisho, wapige hatua ya kwanza, ya pili, wabatizwe? Na wale wa kipaimara, je, komunyo ya kwanza tutakuwa wapi? Kanisa la Kisinodi. Basi ninaomba tuendelee kushirikiana, kwa sababu kazi ni kubwa ya kujiokoa sisi wenyewe, na shetani anafanya kazi kubwa ya kuzuia watu wasimuelekee Kristo. Mchango mkubwa wa pekee ni kujitoa sisi wenyewe kwa ajili ya wokovu wetu, kushiriki sakramenti. Basi niwaalike, kama tulivyoanza hatujaacha. Semina za ndoa zitaendelea na msisitizo ni ule ule kwamba tunapenda neema ya Mungu itawale katika familia zetu. Ndio tutakapopiga magoti tuombe mvua, tuombe neema, Mungu ataendelea kutujalia, nayo anayotujalia yatatufaa kwa sababu na sisi tumeungana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Na kitakachofuata sasa kuanzia Januari huku na kuendelea, tunaendelea sasa hivi na matayarisho. Tupo ndani ya mwaka wa Jubilei jimbo la Iringa, miaka 125 ya uinjilishaji, lakini pia miaka 50 ya upadre wa baba askofu. Tunaalikwa na sisi tuweze kushiriki vizuri. Namna gani? Tunaendelea kuandaa mchakato unaandaliwa ili wote tuweze kushiriki vizuri zaidi. Mojawapo ni haya ya mambo ya husuyo ndoa, mojawapo ni mambo ya husuyo kujitoa kwa Mungu na kushiriki sakramenti kwa hali yoyote ambayo mtu yupo. Wewe ni mama mjane lakini upokei, kuna watu nyumbani hawasali, tutaweza kuwafikia wale pia, ili miaka 125 tutakapohitimisha ile sherehe iweze kuwa imetufaa sisi sote kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hivi ni mwaliko kwa ajili ya kila mmoja aweze kushiriki kwa namna yake. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wapo? Jubilei Iringa, tuseme imani, matumaini na mapendo. Jubilei Iringa. Vijana wapo? Jubilei Iringa. Mpo wengi, ongezeni sauti. Jubilei Iringa. Haya, kina baba na kina mama, Jubilei Iringa. Kanisa lote, Jubilei Iringa. Tupate baraka. Awe nanyi. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma apende kuwatakasa kwa uangavu wa ujio mwanae pekee, nanyi mlioiweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza na kungojea kwa matumaini ule wa pili, awajaze utajiri wa baraka zake.
Katika maisha ya sasa hapa duniani, yeye awafanye imara katika imani, wafurahivu katika matumaini, na wenye juhudi katika upendo. Ninyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa mkombozi wetu katika mwili, mjaliwe thawabu za uzima wa milele atakapokuja tena katika utukufu wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni njia ya Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, yanyosheni mapito yake Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, yanyosheni mapito yake Bwana.
Sifa na shukrani. Sifa na shukrani zitolewe kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu sasa na siku zote. Atukuzwe Bikira Maria mama wa Mungu, aliyekingiwa dhambi ya asili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Furahini katika